Mahakama ya Nakuru imeamrisha kamanda wa polisi kaunti hiyo kujiwasilisha mbele yake, la sivyo amri ya kukamatwa kwake itolewe. Hii ni baada ya kamanda huyo Samuel Ndanyi kukosa kutimiza amri ya mahakama ya kusimamisha kurejeshwa kwa hospitali ya Nakuru War Memorial kwa usimamizi binafsi na kuondoka kwa maafisa wa kaunti. Hospitali hiyo imekuwa chini ya mzozo tangu mwaka uliopita. Ken Gachuhi anaarifu.
Kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi yuko katika hatari ya kukamatwa iwapo hatajiwasilisha mahakamani Alhamisi ya wiki hii. Jaji wa mahakama ya ardhi na mazingira Millicent Odenyi ndiye alitoa agizo hilo.
Police Commander Nakuru County to appear in Court 1 on the same date to explain to the court why he has not implemented the court order, failure to which a warrant of arrest to issue.
Mahakama hiyo ilitoa amri ya kwanza kwa Ndanyi Januari 23 ikimtaka kusimamia kuondoka kwa maafisa wa serikali ya kaunti katika hospitali hiyo.
County Commander of Police, Nakuru County, to assist in the implementation of the order dated 30th October 2023 to restore the hospital to the management of Nakuru War Memorial Hospital.
Amri hii haikutekelezwa, afisa wa kuwasilisha amri za mahakama Moses Mbuthia akimkosa kamanda huyo ofisini mwake katika kituo cha polisi cha Central siku mbili mfululizo.
The commander is out on official business.
Kesi hii ilirejea mahakamani Januari 25 ambapo Jaji Millicent Odenyi alitoa amri hiyo upya kwa kamanda huyo akimwelekeza kuwaondoa maafisa wa serikali ya kaunti katika hospitali hiyo, la sivyo ajiwasilishe mbele ya mahakama hii leo kueleza sababu zake kukaidi amri hiyo.
The same be effected on the County Commander of Police, Nakuru County, for the implementation. If the county commander does not implement the order, he should appear in court to explain the difficulties and why he has not complied with the court order.
Kwa mara ya tatu kesi hiyo ilitajwa tena mbele ya Jaji Odenyi leo, wakili wa hospitali hiyo akieleza kuwa kamanda Ndanyi hakuwa ametekeleza amri hiyo wala kuonekana afisini mwake. Afisa wa kuwasilisha amri ya mahakama kwa mara nyingine alifika katika hospitali hiyo, ila Ndanyi hakuonekana kama alivyoelekezwa.
I've been there since Monday, trying to push for service of the court order. Several times I've gone, more than one time per day I've been there, but I've never met him in person because he's always said to be out of office.
Hata hivyo, mwakilishi wa afisi ya mkuu wa sheria katika kesi hiyo alieleza kuwa Ndanyi alikuwa anashughulikia swala lake binafsi na hangepatikana leo.
He sent me a printout, a copy of a leave out, which belongs to his daughter, indicating that he's actually not in Nakuru at the moment. The fact that he was called to pick his daughter.
The parties are not willing to renegade or comply with the court orders whatsoever. We already have a summon against the said county police commander. The only thing that remains hearing is warrant of arrest being issued against him.
Jaji Millicent Odenyi akionekana kukasirishwa na kamanda huyo ambaye sasa yuko katika hatari ya kujipata kizimbani.
Maybe we could have Monday, because
I'm tired of mentioning this matter.
my lady, let's work with 1st of February, it's Thursday.
Kwa zaidi ya wiki moja sasa, kamanda Samuel Ndanyi hajakuwepo afisini mwake wala kujibu arafa na simu za wakili wa hospitali hiyo. Hatua hii ikiwacha wengi na maswali, wakiwemo maafisa wa koti, iwapo wanafanya haya makusudi kupitia kwa maelekezo ya wakubwa wake serikalini au ni sadfa tu. Ken Gachuhi, KTN News.